Samahani sana kwa kilichomtokea shemeji. Tayari tumeshamsimamisha kazi mshtumiwa na tunafuatilia hayo yote na kuchukua taratibu ambazo zitakuwa ni taratibu nzuri kabisa, na hapa ofisini tutahakikisha kabisa hataurejea tena. Nisamehe sana bosi wangu. Colin, nadhani wakati mimi nimekukabidhi ukurugenzi katika hii kampuni, nilikuambia kwamba sitaki mfanyakazi aweze kunyanyaswa. Nilikuambia kwamba uangalie mtu ambaye atakayeiongoza idara awe ni mtu ambaye anaongoza kwa weledi. Nilikwambia hii kampuni sio kampuni ya watu wapumbavu kama yule Mark. Ni mtu gani yule? Yaani anataka kumbaka mke wangu. Una mke wa bosi wake ambaye yeye mwenyewe hata hajui bosi mwenye kampuni ni nani. Mark amevuka mipaka kwa kweli, amefanya kitendo cha kijangili kweli kweli. Ni kitendo ambacho hata hakifai kuigwa. Bosi wangu, nisamehe mimi. Najua mimi na wewe tumekuwa tukiweza kuiendesha hii kampuni kwa muda mrefu, eh? Lakini Ethan, tambua hata mimi najitahidi, ni binadamu. Wakati mwingine nina macho ya kibinadamu, siwezi kuona mtu ana nia gani, na kama ningelijua hilo, wala hata nisingempatia nafasi aweze kukaimu nafasi yangu, kwa sababu hakustahili hata kidogo. Colin, mimi nina vithibitisho vyote ambavyo unavyovitaka. Nataka jambo hili liweze kupelekwa kwa haraka na huyu Mark aweze kuwekwa gerezani kwa kuweza kuwalaghai wanawake kwa ngono na kuweza kuwatumia ili aweze kuwapandisha madaraja ama kuwatumia kinguvu bila ridhaa yao. Naomba liweze kufanyiwa kazi, na sio kwa sababu tu amefanyiwa mke wangu, lakini najua wapo wanawake wengi wanaoogopa kufungua mdomo kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho ama mlichompatia huyu jangili. Nataka lifanyiwe kazi. Kama una vithibitisho vyote bosi, kama unavyodai, ni kwamba jambo hili limeisha na tunaweza tukamfungulia mashtaka, kwa sababu hiyo ni kinyume cha sheria za kazi alichokuwa anakifanya Mark. Na mimi Colin sitovumilia upuuzi kama huo. Lakini bosi, kuna jambo moja ambalo linakuwa linanipa mtafaruku kidogo. Ni kwa nini hutaki mke wako ajue kwamba wewe una hii kampuni, ama watu waliokuzunguka wajue kwamba wewe una kampuni? Unajua leo na kesho hatuombei, kinaweza kikatokea kitu chochote ukawa haupo. Ni mali ngapi ambazo utapoteza bosi wangu, kwa sababu ninaamini una kampuni nyingine ambazo hakuna mtu anayezijua. Colin, unachotakiwa kukifanya wewe ni kuendesha tu kampuni na sio kitu kingine chochote. Mimi kuficha mali zangu haimaanishi kwamba nafanya eti kwa ubaya. Mimi nazijua mali zangu na mwanasheria wangu anajua mali zangu zote, na hata ikitokea leo hii nikaanguka, kama kuna mtu ambaye anafikiria kunidhulumu, kila kitu kimeandikwa kwenye makaratasi na nani wa kukabidhiwa. Kwa hiyo hilo wala hata lisikupe wasiwasi. Kinachotakiwa kukupa wasiwasi ni nataka kumuona yule Mark, sorry, behind the bars.
Ah, jamani wewe si ulishafukuzwa? Mbona kila wakati unarudirudi hapa? Unarejelea nini? Nenda zako bwana. Watu hawakutaki, hawataki kukuona. Yaani umekaa kama kimkosi. Ni kama kamdudu, kanafukuzwa, kanakanyagwa, lakini hata kufa hakafi. Unanipigia nini jamani? Sina makosa mimi, nimeambiwa tu nisikuruhusu uweze kuingia. Sasa unanipigia nini? Wakati mwingine utajua kukaa kimya. Na unaponiona hapa, sio unaniambia maneno yako ya kipumbavu. Unanisikia vizuri wewe? Tena sijakupiga vile inavyotakiwa. Nilitakiwa nikupiga zaidi ya hapo. Sasa sikiliza nikwambie, nitaingia huko ndani na nataka niongee na Mangre sasa hivi. Na wewe sio mtu wa kunizuia. La sivyo, nitafanya kitu. Nakwambia huku ndani leo hamtolala. Unataka kuniletea upumbavu na nizoea kipumbavu mimi? Sio kwa sababu mimi ni mpole mkanichukulia mimi kama mwenda wazimu ama taira. Dada, umenipiga mimi, lakini mimi sio. Mimi nimeambiwa tu nisikuruhusu uweze kuingia hapa. Sasa sikiliza nikuambie jamani, utakapoingia hapo jamani, mimi kibarua kitakuwa kimeota majani, nitafukuzwa na yule mama ninavyomjua, hata mshahara wangu hatonilipa jamani. Dada, nani atanilipa sasa? Hebu niangalie jamani, mimi nimetoka kijijini huko, ni kugumu, tunakula manumbu manumbu. Yaani wakati mwingine unakula mpaka vichwa vya dagaa, lakini wapi, maisha ni magumu dada yangu. Ukiingia huko ndani mimi utaniletea matatizo. Tafadhali naomba unisamehe.
Kaa tu hapa nje, mimi nitamwambia kuna mgeni wake.
Kumbe kuongea vizuri unajua, mpaka kuita dada unajua. Unanipanda tu kichwani. Sikiliza nikwambie, nataka kuongea na Mangre hapa sasa hivi. Na asipokuja sasa hivi hapa, tambua kwamba nitaingia huko ndani na nitafanya vurugu ambazo sijawahi kuzifanya, na hakuna mtu yeyote wa kuweza kunifanya kitu chochote. Naona sasa mnazidi kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Na kama huyo bosi wako yupo huko ndani, utajua mwenyewe. Mbebe mgongoni, mbebe kichwani, mng'ate na meno, lakini nataka nimuone hapa.
Hehe, jamani wewe, jamani dada, jamani. Nikwambie tu ukweli, huyu mama ni jeuri. Huyu mama ni jeuri, nakwambia tena. Sijui kama atakubali kuja dada. Sawa, ngoja mimi nikajaribu. Ngoja mimi nikajaribu, yani niende kaombe Mungu alafu nijaribu niende kumbeba huko. Kama atakubali kweli kuja dada. Lakini tafadhali usiingie ndani. Nakuomba usiingie ndani. Kibarua changu kwanza. Familia yangu itakufa na njaa dada. Hii. Ngoja basi nijaribu. Wewe nisubiri hapa nje kama dakika 2. Nisipotokea, wewe unaweza ukaingia hata na mlango, hata ukaingia ukutani, unaweza ukaingia.
Hebu wacha Tantalaila. Nenda kamuite sasa hivi. Wacha kunipigia kelele. Unafikiri nina muda wa kuweza kukaa hapa na kuweza kusikiliza upuuzi wako?
Ninachotaka kujua ni kwamba baada ya kugundua kwamba huyo kijana hakuwa kijana wa kawaida, ulijaribu kuwasiliana na wale ambao waliomleta huyo Miriam hapo hospitalini? Na je, walikuambia kwamba ana mtoto? Ama hata kwa kuongea na Miriam, kwa sababu alikuwa anaweza kutamka, unasema anaweza kuzungumza baadhi ya maneno machache. Uliweza kuzungumza naye na kumwambia kwamba kuna mtu ambaye amekuja kumuona hapa hospitalini ambaye anasema kwamba ni mtoto wake, ili uweze kumsikia, labda kwa ishara angeweza kakuelekeza kama ni kweli ama sio?
Kiukweli, baada ya kugundua swala kama hilo, niliamua kuliwasilisha kwa daktari mwenzangu na tulilifuatilia kwa karibu. Aliyemleta Miriam hospitali alikuja na pia tuliweza kuzungumza naye, lakini yeye aliweza kutuambia kwamba Miriam hakuwa na mtoto na Miriam hakuwahi kuwa hata na ndugu, kwa sababu yeye alipozaliwa alitelekezwa kando ya barabara na ndipo Msamaria mwema alipopita na kumwokota na kumlea, na huyo Msamaria mwema tayari alishafariki. Kwa hiyo Miriam amekuwa akiwa anafanya kazi za ndani kwa watu mpaka hapa ambapo alipoletwa hospitali.
Hii kesi inaleta mkanganyiko kidogo. Unajua, maelezo ambayo unayonipatia hapa, kama mngeweza kuyaripoti kituo cha polisi kabla tukio halijatokea, tungeweza kufanya kitu chochote ama kuchunguza kitu chochote. Lakini kinachoniwia ugumu ni kwamba kijana mwenyewe, video mlionipatia ni kwamba haonekani vizuri kwa sura yake, ingawa bado tunaendelea kulifanyia uchunguzi. Lakini pia huyu mama hakuweza kutembea. Sasa waliwezaje kumtoa hospitalini? Ina maana kuna mtu ndani ya hospitali aliweza kushirikiana nao, na ndio maana mlipoenda kutafuta video hamkuiona.
Polisi, ni kweli hata sisi tunawaza hivyo, lakini tumeshajaribu kufanya uchunguzi na kwa kweli hata yule ambaye alikuwepo katika upande wa video hakuona tukio hili, ambaye mliye mmoja hapo kabla. Mimi napata wasiwasi kidogo, labda tungeweza tena kurejea na kuweza kumuuliza aliyemleta Miriam hapa, labda kama Miriam ana watu au maadui wowote, kwa sababu hapo nyuma pia ilikuwa ina Miriam ana matatizo ya figo, lakini unakuta figo imepatikana baadaye ikauzwa kwa gharama, baada ya kusikia tu anataka kuwekewa Miriam. Hii nayo ikawa ni changamoto. Ina maana kuna mtu ambaye hataki yule mama aendelee kuishi.
Hapo sasa umenipa sehemu ya kuanzia. Aliyekuwa anauza hiyo figo ama hizo figo ni nani? Hapo ndipo nitakapoanza napo. Hivi unapiga piga nini kelele hapa nyumbani kwangu? Si nilishakwambia usifike hapa. Unafika kama nani? Alafu umepata wapi ujasiri wa kumpiga binti yangu wa kazi? Unajua wewe ni kama jangili. Nilishakwambia sikutaki nyumbani kwangu. Mimi na wewe hatuna kitu chochote ambacho tunadaiana. Kama ni pesa ni za kwangu mimi, sio za huyo mfu aliyekuwa hai aliyoko huko hospitali. Nisikilize nikwambie, unapokuja nyumbani kwangu uje kwa adabu na kwa taarifa. Hichi sio choo cha stendi. Mwenda wazimu mkubwa wewe.
Wewe wa kusema maneno kama hayo, sio wewe ambaye ulikuwa unaniomba mimi niweze kuolewa na Ethan ili uweze kumlipia Miriam matibabu.
Leo hii umenigeuka, si ndio? Sikiliza nikwambie Mangre, tena nisikilize kwa makini. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe hatujuani na hatujawahi kuonana kabisa. Haijalishi kwamba ulinilea, lakini kwa uchungu ambao umenisababishia sikufahamu hata kidogo. Na ukisogea karibu na mimi, nakwambia tena, nitakuja kukuumiza. Sasa nisikilize kwa makini.
Hivi unapata wapi mamlaka ya kuja kuniambia mimi hivyo? Mimi nilikuhitaji hapa kama mtoto wangu. We ni mwenda wazimu, una kichaa. Wewe na dresi ni sawa. Takataka uliokotwa wewe. Hata wazazi wako wenyewe waliona kuwa na wewe ni kama mikosi, wakaamua kukutelekeza huko. Shukuru Mungu, mimi nilikuwa mwanamke ambaye nilikuja kukuokota na kuweza kukulea katika nyumba yangu ya kifahari. Unasubutu kufungua pua yako leo hii, eti unajiona umekuwa mtu mzima sasa.
Wacha nikwambie, unayeniona hapa mbele yako sio yule mtoto ambaye ulikuwa umezoea kumnyanyasa na kumwonea kila wakati. Unayemuona hapa mbele yako sio yule mtoto ambaye ulizoea kumfanyisha kazi kila wakati ulipokuwa unataka. Unayemuona hapa mbele yako sio yule mtoto ambaye ulikuwa unampa nguo zako za ndani aweze kukufulia wewe za bwanako na mtoto wako. Unayemuona hapa ni Emily ambaye ni mwanamke mwenye hasira na maisha yake. Mangre, nataka nijue umempeleka wapi Miriam? Hakuna mtu mwingine ambaye anamchukia Miriam zaidi yako wewe.
Unakuja hapa nyumbani kwangu kuniuliza habari za mfu? Mfu? Mimi na mfu tuna maingiliano? Unaniona kama nimekaa kufa kufa? Sikiliza nikwambie wewe, kama umeshamuua kwa sababu wewe ni mkosi, tafadhali toka nyumbani kwangu. Mwenda wazimu wewe, unakuja kumuuliza eh? Hivyo wewe una akili timamu?
Mangre, usicheze na mimi. Usinifanye kama mtoto mdogo. Usifanye kama sizijui siri zako. Najua una uwezo wote wa kufanya kitu chochote. Sasa kwa taarifa yako, kama umemchukua Miriam, una lengo la kumfanyia kitu kibaya, utanijua mimi ni nani. Na ni kwa taarifa yako, nitamwambia Ethan kila kitu kwamba mimi sio mtoto halali wa kwako. Uliamua kunitoa kama sadaka kwa sababu ulinilea ili niweze kuolewa na Ethan kwa sababu ulisikia ni kapuku. Mangre, nitizame hivi, subiri nitakavyokujia. Nitakuwa kama kibwengo katika maisha yako.
Itabidi kila ninachokifanya niweze kukifanya kwa makini. Hii punda inaweza ikawa inajua ni nini kinachoendelea. Nisije nikakute nacheza mchezo na hii ng'ombe moja, kumbe kuna punda nyingine huku. Hatakiwi kumwambia Ethan. Nitafanya nini sasa? Ameshaondoka hapa kwa hasira.